Karibu sana mtazamaji wa Bantu Adventures TV. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inakusudia kuanza ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 215 kutoka Kibaha Chalinze hadi Morogoro. Barabara hii itakuwa ya kulipia yenye njia nne, mbili za kwenda na mbili za kurudi. Akizungumza Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema mkandarasi wa ujenzi wa barabara hii atatangazwa mwezi wa 5 mwaka 2023 na mkandarasi huyo atajenga kwa fedha zake mwenyewe naye atalipisha watumiaji wa barabara hiyo.
Sasa tunaenda kujenga barabara mpya itakayotoka Kibaha inaingia Chalinze mpaka Morogoro. Yule anayetaka kulipa atalipa, atapita. Yule ambaye anataka kwenda mwendo wa kidogo mdogo atapita barabara ya kawaida ambaye hataki kulipa. Hii ndio maendeleo. Sababu kutoka pengine Kibaha mpaka Morogoro kilomita 210, hiyo barabara utakuwa unakwenda kilomita 120 kwa saa. Na huwezi kuingia tu barabarani, kuna maeneo maalum ambayo inaitwa interchange ndio unaingia. Kwa vile hiyo kazi tumeianza na tunaamini itapofika mwezi wa, nafikiri nilipopata taarifa, mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwakani tunaweza tukampata mkandarasi. Mkandarasi atajenga kwa pesa yake mwenyewe, halafu atakuwa anakusanya kodi kila gari ikipita. Gari ndogo itakuwa na bei yake tofauti na gari kubwa bei yake tofauti. Duniani kote kuna barabara namna hizo. Kenya pale ipo, inakwenda airport, expressway ipo. Uganda inatoka Entebbe Airport inakwenda mpaka Kampala ipo. Hiyo barabara itakuwa na njia nne, njia mbili zinakwenda, njia mbili zinarudi. Na itapunguza hata ajali kwa sababu itakuwa hamwendi barabara moja kama mnavyokwenda sasa. Wanaokwenda kula wanaenda upande wao, wanarudi wanakuja upande mwingine.